Msichana mwenye umri wa miaka 13 anauguza majeraha baada ya kukatwa kwa msumeno na babake wa kambo. Mwanamume huyo anayezuiliwa katika kituo cha polisi cha Makongeni anadaiwa kumkata mtoto huyo siku ya Jumamosi kwa tetesi kuwa binti huyo alirudi nyumbani kuchelewa. Emily Chebet anatueleza zaidi.
Ni kifaa hiki kilichotumika kumkata mtoto huyu wa darasa la 7. Mwanaume anayepaswa kumlinda kama baba yake ndiye anayedaiwa kumtendea unyama huo siku ya Jumamosi.
Mwanzo niliangalia kichwa, nikaona ameumia mkono, kisha nikamwambia asimame. Akaniambia, "Baba Koi, siwezi simama." Kwa nini? Niko na kidonda kwa mguu, nimekatwa. Na nini? Na msumeno. Na nani? Na baba.
Babangu akaniuliza umetoka? Nikamwambia nilikuwa nacheza huko nje. Akaniambia basi tandika ulale. After mamangu kukuja, akakuja akitoka soko akakuja. Akafungua pasi haraka. Akaanza kunipiga, akaambia mamangu aniulize mahali nilikuwa nimetoka.
Mama ya mtoto huyu ambaye hakuweza kuzungumza nasi kwa kamera akihofia maisha yake, anasema juhudi zake za kumzuia mumewe kumjeruhi mwanawe ziliambulia patupu.
Tulikuja naye mama akaona vile kidonda iko, vidonda ziko kubwa. Tukamuuliza kwa nini alitoka kama hajapeleka mtoto hospitali, akatuambia walikuwa threatened.
After kumaliza kunipiga, akaniambia panguza damu yenye ilikuwa imemwagika hapo chini. Nikapanguza na nikalala. Kesho yake asubuhi ndo nikaamka nikakaa hapa kwa mlango. Mama mwingine hapo jirani akakuja akaniuliza ni nini.
Kulingana na msichana huyu, hii siyo mara ya kwanza kujeruhiwa na baba yake wa kambo, na kwa sababu ya uoga wa kuripoti, mama yake anatibu na kunyamazia.
Pedi 25 alinipiganga juu ya kwenda kukesha kwa church.
Si vizuri kuchapa mtoto kiasi ya karibu kumuua ama kumkata. Ndio discipline ni mzuri, ni lazima tu discipline watoto.
Mkuu wa polisi Makadara Timon Odingo amethibitisha kisa hicho na kusema mwanaume huyo amefikishwa mahakamani hii leo. Ni siku moja pekee kabla msichana huyu kukalia mtihani wake wa mwisho wa mwaka, lakini mkono wake wa kulia hawezi kushika chochote, na sasa familia hii inadai haki kutendeka kwa msichana huyu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Kaloleni, Nairobi.